Sasa tusikilize neno la Bwana. Tunaweza kuketi sasa, tusikilize neno la Bwana. Jina langu naitwa Yohana Bahini, ni mishonari au mwinjilisti. Niko na mchungaji Mpogomi hapo, na sasa mimi situlii sehemu moja kwa sababu nafanya huduma ya umisheni. Mwaka jana nilikuwa Manyara kule Mbulu, na hata mchungaji Mpogomi alinisaidia kuniunganisha na wa New Life wa sinema. Nimefanya huduma kule sana. Nimekuwa pale na kina Sonzo hapo Mkuyuni, nimetumika sana pamoja na watumishi wa Bwana. Kwa hiyo mimi natumika na watumishi wa Mungu hivyo. Napenda sana huduma ya umisheni, kufungua makanisa, kuwafikia wasiofikiwa. Nilikuwa kwa Wailaki kuwafikia hao, lakini nikapata watu wanne wa makabila manne ambao watawafikia wale wa ndani ambao huwezi ukaenda na tai sehemu hizo, naenda umetoa nguo na umevaa kama wao. Sasa mimi kuanza kazi hiyo ni ngumu, nikaona ikiwa Manyara hapo Mbulu, nitengeneze timu ambayo itasaidia wao wenyewe waende kwa kabila lao wajifikie wenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Amen. Neno la Mungu linasema wazo kuu, kumpenda Mungu kuliko vyote. Ni mwisho wa mwezi, tunatoa shukrani na kwa kazi zetu, biashara zetu, lakini tumeambiwa katika biashara zetu tumpende Mungu kuliko vyote. Anaposema kuliko vyote, yawezekana tunaweza tukasema kuliko biashara zetu, kuliko vyote, vyote, unaelewa vyote, kuliko ambacho wewe unaweza ukafikiria ndio unachokifanyia kazi, kuliko vyote, kuliko gari, kuliko nyumba, kuliko vyote. Ni somo zuri sana. Sasa wakati na tafakari, mimi kuna wakati nilikuwa na mshangaa Yesu kidogo. Si tunaruhusiwa kumshangaa, lakini sio kumkataa. Ukimshangaa yeye anakupa jibu. Tumeandika Yesu ni jibu. Na wanafunzi walikuwa wanamhoji, ila sisi tuko waoga kidogo. Sio waoga, tuko wanafiki, hatutaki kumhoji na hoja tunazo. Lakini wanafunzi walikuwa wanamhoji. Sasa mimi nikawa na mhoji kuhusu kumpenda Mungu na namba mbili kumpenda jirani. Sasa nikashukuru Mungu, mtu mmoja aliniulizia hilo swali na Yesu alipojibu nikawa na mimi amenijibia. Ndio maana tunapenda Biblia kwa sababu tunapata majibu ya maisha yetu ndani ya kitabu hiki kinaitwa Biblia Takatifu. Sasa tusome hiyo kwa wakati huu, tushirikishane jambo hili, wafanyabiashara, watu wa shughuli mbalimbali, mwisho wa mwezi tushirikishane jambo. Tari hii nashukuru sana kwa nidhamu hiyo. Tusome hiyo. Nani anisomee? Nisomee mtumishi wa Bwana. Luka 10 mstari anzia 25. Anzia 25, mtumishi wa Bwana tusomee hapo. Tusomee Luka 10:25. Luka 10.
Luka 10:25.
Ndio.
Biblia inasema, na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa milele?
Ndio. Ndio.
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Ndio.
Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi.
Ndio. Endelea, endelea.
Naendelea. Naye alitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Ndio.
Yesu akajibu akasema,
Komea hapo. Na jirani yangu ni nani? Komea hapo. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuandika hivi, na jirani yangu ni nani? Somo la leo, Mpende Bwana Mungu kwa moyo wako, wazo kuu hilo. Lakini somo linasema who is my neighbor? Nani jirani yangu? Mimi hilo nilikuwa najiuliza sana. Sasa Yesu alipoulizwa akamuuliza na yeye swali, unasomaje Torati? Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na jirani yako. Kumpenda Bwana maana yake ni kuabudu, kufanya ibada. To love your God with all your heart means to worship, kuabudu, kufanya ibada. Tunatakiwa tufanye hivyo. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama nafsi yako. Unajua hapo Yesu ndiye alikuwa anamuuliza, ninavyojipenda hivi, upendo huu ni umimine kwa jirani, inawezekana? Kwa kweli ni ngumu kabisa. Nikamwambia Yesu hapo na kuhoji ni ngumu. Sasa yule ndugu naye alipoambiwa na jirani yako kama nafsi yako, akauliza swali, nani jirani yangu? Maana akiangalia upande huu yule jirani ni kichomi, akiangalia na upande huu yule jirani ndio tabu, ndio anasababisha na wafanyakazi wake warubuniwe, watoke, eti wanafanya kazi ngumu. Kuna sehemu hamna kazi, kuna mfanyakazi anaweza kwenda kufanya ambapo hamna kazi, lakini wafanyakazi nanyi mnarubuniwa kiajabu, eti unaambiwa nitakupeleka sehemu hamna hata kazi, na hapo unafanya kazi na unakubali. Wanasema ni jirani yangu ni nani? Maana na mimi yalinikuta hayo, ndio nikahoji, lakini kumbe majibu yako kwenye Bible. Ilikuwa hivi mtumishi, nilikuwa naenda kujifunza masomo pale Bukoba, tuliambiwa tusomee Bukoba na masomo ya leadership and management. Anafundisha baba mmoja wa Uingereza, ila akasema tusisomee Dar es Salaam, maana na wa Uganda watakuja na wa wapi, tukutanie hapo, ni kama katikati Bukoba, wa Tanzania na Waganda na Warundi na Warwanda, tukakutania pale miaka mitatu tunaenda na kurudi. Wakati tunasoma, nikitoka Bukoba na kuja na ndizi za Bukoba, si mnafahamu tena maparachichi ya Bukoba na mikeka ya Bukoba, nikawa nakuja navyo sasa, na maharagwe ya Bukoba. Nikifika natoa sehemu nampa jirani yangu, pelekeni na jirani tushiriki jameni baraka za Bukoba. Ila mkeka nilikuwa simpi, ila jamvi ni la kwangu, ila maparachichi nampa. Sasa nimefanya hivyo kila nikienda na kurudi. Zaidi ya yote, mimi nakaa Busweru Bujingwa, na ile kanisa la Busweru kama tumelianzilisha na kijana mmoja hivi, sasa hivi sijui ameenda wapi, la Busweru Bujingwa hapo Busweru Center. Sasa wakati nakaa Busweru baba, mimi nikakaa sehemu ile wa kwanza, na jirani yangu akawa shule. Shule ndio ikajengwa mwanzo, na mimi nakaa peke yangu porini humu. Yule wa shule yeye akaziba mbele yangu, na kulikuwa na njia inaenda kwenye kisima. Njia ile ni kama ya miaka 1900 kama 40 na kitu, wakati wa ukoloni, maana kuna miembe imepandwa na Waarabu, ile ilikuwa inapandwa nani Tabora, na hapo imepandwa, sijui walifika na Waarabu huku au wale wazee walitoroka Waarabu wakaja kupanda hapo. Sasa ile miembe mimi nikapanda mapapai, na kwa sababu sehemu hiyo muda mwingi haijalimwa, mapapai yakaiva, na watu majirani, yule jirani yule wa shule alipoziba njia akaruhusu tu ile njia ya kwenda kisimani, eti nikipita na gari njia yake sio ya kupitia gari. Kwa hiyo mizigo yangu nikawa naiacha getini mbali kule na kuisomba kwa kichwa. Mgeni wangu akija anapaki gari kule na natembea kwa mguu, na tunaweka mlinzi wa gari, maana ni mbali. Na huyo ndio jirani yangu, na Yesu ananiambia nimpende kama nafsi yangu. Nikamwambia Yesu, huyu simpendi, simpendi kabisa, ananifanyia nini? Na ni jirani yangu. Haya, yule mwingine walipoanza kuja majirani kujenga, wakawa wanaweka simenti kwangu, nyumba yangu chumba, sebule, chumba ya kuanzia.
Sasa nilianzia hivyo ili nitoroke upangaji, maana mimi mwinjilisti, saa nyingine nadaiwa na hela sina, na kanisa silipi, na mimi sichungi kanisa na wala sina mposho na mshahara. Sasa nikatoroka, nikaweka chumba sebule chumba, na nikawa nawekewa simenti, na jamaa yakiingia simenti utafikiri kwenye store, yanapakiza tu na mavumbi ya simenti, yanarusha simenti. Anamaliza ujenzi, sibakishiwi hata karobo mama ka simenti, kanadaiwa kote na karobo. Kuna mmoja alibakisha mabati matatu aliyaijia yote, na mimi upande mmoja navujiwa. Na Yesu anasema nimpende kama nafsi yangu. Nikamwambia Yesu simpendi na huyu. Haya. Halafu yalipoiva yale mapapai nikawa nawapa na wao, na jirani yangu nampa. Kilitokea kimoja sasa, nikaanza kuiongezea ile nyumba ya chumba sebule chumba. Nilipoanza kuiongezea ndio wakaanza kunishambulia. Kazi ujenzi, ujenzi ni msingi, ukaisha msingi. Ujenzi ni kupandisha tofali, nikapandisha. Ujenzi ni lenta, nikaiweka. Baadaye wakaniambia ngoma ni kuwezeka, ataicheza ngoma ya Sikinde. Sebule yenyewe anaifanya uwanja wa Taifa. Mimi sebule yangu kweli ni uwanja wa Taifa, ambapo uwanja wa Taifa unachukua watu 60,000. Sebule yangu ni wanakwaya labda 20 30 ndio wanaingia, maana niliweka kubwa ili wakinitembelea wasikae nje. Lakini naambia uwanja wa Taifa, yalipoiva mapapai yake, mimi miti yangu ikayasonga ya kwangu yakaacha kuiva, na nilipopanda yakakataa, na mbegu ni za kwangu. Akawa anapita ananiuzia, eti anasema hivi, wale wa mapapai, wale wa mapapai, wale wa mapapai. Nikasema na akili huyu, nilikuwa nampa maparachichi, nilikuwa nampa mapapai, yeye ameivisha na niuzia. Yesu na huyu simpendi. Unacheki hiyo? Mpaka Yesu alikuwa anasema huyu kijana mwishowe atachanganyikiwa, acha nimjibu hili swali niliwahi kuulizwa. Ndio nikapita katika kusoma kwangu nikakutana nalo. Alipouliza jamaa, jirani yangu ni nani? Nikatulia hapo, maana nimejeruhiwa na majirani. Nikatulia nilipokutana na swali hilo, nione Yesu atajibuje. Ingawa nilikuwa zamani nasoma tu, nasoma tu, lakini muda huo nilikuwa na mzigo na majirani wangu niliowekea simenti, niliowekea mabati, waliojenga karibu na shule, wakaziba njia. Siku moja nikamuomba yule mkuu wa shule niparua angalau, maana walitengeneza njia ya wanafunzi, eti wakaikataza. Sisi tulikuwa tunapita kale kanjia ka zamani ka miaka 40 kana manyasi na mavichukuu na nyoka wapo. Watoto wetu wanaenda shopping wataumwa nyoka. Nikaenda kuomba, nikahesabiwa miguu kadha wa kadha, nikaanza kuparua. Aliponikuta akaniambia hivi, nataka kesho manyasi yaote. Nikamwambia Mungu, nikikuruhusu baba yangu manyasi yaoteshe, hautayaotesha kwa amani, yataota mpaka kwenye ugari wake. Maana hiyo ni hasira ya Mungu yakiota. Nikamwambia msamehe, maana ajua ayatendayo. Tukasaidiwa na Magufuli, akaleta upimaji shirikishi, mpaka leo njia kubwa na gari zinafika. Haleluya! Na tukampenda Magufuli, yuko Dar es Salaam, yuko yeye, yuko hapo. Ndio Yesu akasema mtu mmoja alisafiri, aliposafiri akakutana na majambazi, akapigwa karibu ya kufa. Lakini maandiko yanasema akapita kuhani, akapita mtu wa karibu naye, mtu wa ibada moja, mtu wa lugha moja, akampita. Akapita mwingine mwimbaji, mtu wa huduma ya kanisani, naye akampita. Akapita mtu ambaye hawajui hata lugha yake, ni watu wasioingiliana. Huyu akamsaidia, akauliza swali, kati ya hawa watatu aliyekuwa anafahamiana naye na huyu aliyekuwa nani, yupi aliyemsaidia? Aliyekuwa jirani yake. Akasema ni yule aliyemuonea huruma. Nikagundua ya kwamba kumbe naumishwa kichwa na watu tuliojenga nyumba karibu nao, lakini sio majirani zangu, ila tumejenga nyumba karibu nao. Nikaachana nao, nikajililizi, nikawapenda, niwahubirie Injili. Ila ukweli na mimi leo nawauzia, nikitaka tunauziana, sio kupeana. Mimi nimeivisha maparachichi nyumbani kwa mbegu za Bukoba, ninawauzia. Ila akiniomba nampa, ili akiniambia nikukope nampa bila kukopesha, ili ajue mimi ni bora kuliko yeye. Sasa tunauziana wote.
Na wewe usikonde kwa sababu ya jirani, usiache kulala kwa sababu ya jirani. Huyo mmejenga nyumba karibu naye, haleluya, lakini sio jirani yako. Jirani yako ni yule anayekuonea huruma. Mwaka 84 ilitokea njaa Tanzania. Nashukuru Mungu, majirani wakaanza kutucheka, maana wao walikuwa na chakula. Sisi wanasema watakomaje? Wamekomea kushika maiki na kuhubiri, na walishwe na kanisa, sadaka ziwalishe. Wananicheka. Lakini siku moja baba mmoja wa Australia anaitwa Mchungaji Ngweso akawa na marafiki zake kule. Waliposikia ya kwamba kuna njaa Tanzania, walituma fedha, tukayenza, tukanunua magunia na maburubende, tukaleta nyumbani. Je, jirani yangu ni nani? Ni yule aliyenicheka au ni yule wa Australia? Ni yule wa Australia. Haleluya! Na wewe usikonde na jirani. Haya, tuko na wafanyabiashara hapa. Wafanyabiashara wana majirani wa maduka. Usikonde naye wala usidiri naye. Wewe soma lile somo limesema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Achana naye. Yule jirani wa duka yule. Nimewahi kuitwa naambiwa, mtumishi njoo, nikaenda Mkuyuni. Nilipofika naambiwa ya kwamba jirani yangu ananiroga kila asubuhi, nakuta amemwaga maji, na watu nikiwauliza wamemuona siku moja na anasali na yeye. Nikamwambia, wewe unakonda na jirani yako, usidiri na mtu mliyejenga naye karibu au mliye na duka naye karibu. Diri na Yesu, na jirani yako ni yule anayekuonea huruma. Hujanielewa hapo. Kuna mama mmoja alikuwa anauza, ni muumini wetu wa Anglikana, yuko pale Kiloleli pale, lakini anasali Kirumba, muda ule wa kina Haule Iseke, halafu Haule. Na mimi nilikuwa nasali Kirumba muda huo, maana nilikuwa Nera. Nikamtembelea. Wainjilisti ni kazi yetu kuwaamsha mioyo waliolala. Nikaenda kumtembelea, nikakuta nagombana.